Mambo mbaya. Sisi tuko watu watano, lakini tutapika unga wa ngano mifuko mitatu, mahamri mfuko mmoja na nusu, chapati mfuko mmoja na kaimati mfuko mdogo. Tumbo ni lile watu watano, si hata 1 kg ya unga ngano inatutosha.
Moja.
Chapati 10 zile nzito nzito si zinatutosha, lakini tunataka tukule ndio tujue. So in so doing, badala ya kwamba tujijenge mwili wetu tukue na nguvu ya kututosha, inafikia mahali inatutatiza. Tunataka tupike nyama kilo 4, ni sikukuu, ni sufuria mwi, tukule tukule. Ama kama kuna sherehe kama harusi inaekewa tena, wenzako wamewekewa kwa zile sinia, wewe unaenda kuongezewa na shangazi yako, unaenda kula mpaka ukifika nyumbani vibunda. Kumbe haitafika kesho unaanza kudrive eh? Tangu unapeleka mpaka watu wajue kuna dereva mahali. What am I saying? Health yetu inataka tule na tule vizuri, chakula chenye kiko balance na kiasi kizuri. So kila kitu tukile na kiasi. Tuko pamoja? Kama unanisikia piga makofi mara moja. Good listeners, eh? Kasoro Mwadzoya amepiga mara tatu. Sasa ile ya mwisho ni rest. Ile ya mwisho ni jioni, tutakuwa na campfire.
Rest.
Tunaitaka ama hatuitaki?
Tunaitaka.
Eh? Tena mnasema tunaitaka sana kama sungura. Campfire tunaitaka ama hatuitaki?
Tunaitaka sana kama sungura.
Aha. Sasa baada ya hapo tumejienjoy. Baada ya campfire tumechoka tangu asubuhi, tumeenda morning run, tumerudi, tumekuwa darasani, tumekuwa chini ya miti, tumekula kidogo. Tena mnajua bado kuna somo lingine masaa ya mchana. Alafu baadaye hai. Tukirudi kila mtu na tita lake la kuni, tupange campfire. Muda tukioga, tukila ndio tuende kwa campfire. Kila mtu amechoka eh? Alafu pale ndio kuna kimbwendumbwendu. Ni kindumbwendumbwe ama ni kimbwendumbwendu?
Kimbwendumbwe.
Ehe, tukapambana nacho eh? Mimi sina maluata mkwaju semu. Eh? Alafu sasa tukitoka pale tunahitaji rest. Tunahitaji Lakini nyinyi mkiambiwa lights off tulale, ndio mnaanza we zimona, we zimona.
Rest.
Tuta rest kweli? It's not good for your health. It's not good for your So it is very crucial that you eat food, you do exercises and you have rest.
Health.
Nimesema mambo mangapi?
Tatu.
Very important, eh?
Yes.
Eat food, do exercises and Rest.
rest.
Sawa sawa?
Yes.
If you enjoyed my lesson, clap for me. Thank you very much.
Scouts we. Scouts we. Scouts we. Scout Rayel.
Yes.
Scout Rayel.
Yes.
Scout Rayel.
Yes.
When I say VIP, it is represented by saying very important person. Scout Rayel.
Yes.
Sana. Scout Rayel.
Yes.
Scout Rayel.
Yes.
Scout Rayel.
Yes.
VIP.
Very important person.
Haya. Sungura eh.
Yes.
Sungura.
Ah.
Sungura eh.
Yes.
Sungura.
Ah.
Sungura hadithi hadithi.
Hadithi njoo, rongo njoo, tamkolea kolea.
Paka
Kapiga bungu ashapotea.
Haya, hapo mwanzo
Kulikuwa naye Neno.
Kulikuwa na Yesu. Yesu, si ndio? Yesu alikuwa na hapo mwanzo kulikuwa na Yesu. Naye Yesu alikuwa na wanafunzi wake 10 na wangapi?
Wawili.
Basi siku moja akaondoka huyo Yesu na wanafunzi wake, akawa ameenda huko Kapernaumu. Akaambia wanafunzi wake, twendeni tukahubiri injili ya Bwana. Nao wakaenda. Walivyofika kule njiani, Yesu akaambia wanafunzi wake 12, bebeni mawe. Wale wanafunzi wake 12 wakabeba mawe. Kuna hao wanafunzi wake, kwanza majina yao ni nani na nani?
Wa kwanza.
Simon, Andrew,
Aha. Semeni kwa sauti. Wa kwanza,
Simon, Andrew, James, John, Thomas, Judas, Philip,
wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, no?
Nasikia Omar.
Peter,
Nasikia Omar ni mwanafunzi wa Yesu.
Peter,
Wa sita ni Peter, wa saba Judas, wa nane Filipu, wa tisa Thomas.
Judas, Matthew, Thomas,
Thomas. Ha? Wa tisa Matthew, Mark. Aya, wa 10 Judas Iskarioti. Aya, wa 11 Bartolomeo, wa 12 ha? Simon mtoto wa nani? Ni Yohana, John. Sawa, hao ni 12. Sasa wale wote 11, 11, huyu wa 12 ambaye ni Peter sasa, si ndio? Akabeba kajiwe kadogo kama haka, akabeba. Si ni jiwe hili? Si ni bebe, ya, si ni jiwe hili? Haya, wakaenda. Wale wengine wako na mawe makubwa makubwa, wanaenda hivyo, wako safarini, wanaenda mpaka wakachoka. Walivyochoka wakamwambia Bwana wao ambaye ni huyo Yesu, akamwambia, Bwana, tunaomba kupumzika, kwa maana sisi wanafunzi wako tumechoka na tunahisi njaa, tunahitaji tupumzike, kisha kama kuna chochote kitu cha kuweka tumboni tupate. Akamwambia, ni sawa, nimewasikia, kaeni chini. Wakaketi. Yesu akaomba, akaombea yale mawe yakageuka mikate. Yalivyogeuka mikate, wale wanafunzi 11 wakawa sasa wamepata mikate mikubwa mikubwa mikubwa. Huyu Peter sasa ambaye ni huyu Petero, si ndio? Peter ndo Petero. Akawa sasa ako na mkate mdogo, manake alibeba jiwe dogo. Haya, wakala, wakanywa maji, haya wakaanza tena safari. Kabla waanze safari, Yesu akawaambia wanafunzi wangu, bebeni mawe. Sasa huyu Peter akaona kwamba raundi ya kwanza tuliambiwa tubebe mawe, nikabeba kadogo, yakageuzwa nini mkate, nikapata kakate kadogo. Ngoja sasa nibebe jiwe kubwa, ili kwamba sasa kigeuzwa chakula nipate chakula kingi. Sawa. Akachukua jiwe kubwa, wale wengine wakabeba tu ile ya size, wakaenda. Sasa huyu akaa ako hivi na hilo jiwe kubwa anaenda, lakini ako hivi. Umeona sasa? Walivyofika huko mbele wakachoka, wakamwambia, Bwana Yesu, tunaomba tupumzike, manake tumechoka na pia tunahisi njaa. Kaambia sawa, nimewasikia, kaeni chini. Wakaketi. Haya, Peter ambaye ni huyo Petero akaona kwamba Yesu atawaambia ama atawaamuru kwamba hayo mawe yageuke chakula wale. Yesu hakufanya hivyo, akawaambia, chukueni hayo mawe muyatupe mbali sana. Wale wanafunzi haraka haraka wakachukua yale mawe na kuyatupa. Wale wengine wanafunzi 11 wakatupa mbali sana, lakini huyu Peter akatupa kama hapo, kwa kuwa lile jiwe lilikuwa kubwa na zito. Scouts we, tuko pamoja? Tuko pamoja?
Wengine wameshachokeshwa na hilo jiwe.
Haya, alivyorusha pale karibu, Yesu sasa akawaambia, kuanzia sasa hivi kila mmoja wenu ataishi hapa duniani kulingana na ule umbali wa hayo mawe kule aliporusha. Ni sawa sawa? Wale wengine walivyorusha kule mbalimbali kote, Huyu alivyorusha pale karibu, ambaye ni Peter huyu. Huyu sasa ndo alikuwa mwanafunzi wa kwanza kufariki, ni kuaga dunia. Kuaga dunia hapa duniani. Tumeelewana?
Ndio.
Haya, si kila mmoja ameelewa hiyo hadithi?
Ndio.
Si kila mmoja ameelewa hii hadithi? Haya, hii hadithi yetu inatufundisha.